Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limepigwa marufuku kuagiza nguzo za umeme kutoka nje ya nchi kwa madai kuwa hatua hiyo inawabebesha mzigo wananchi na kusababisha viwanda vya ndani kufa na kukosa soko na hivyo kupunguza ajira. Moja kwa moja tunaye mwanahabari wetu Oliver Moto kwa njia ya simu ili aweze kutufafanulia kuhusiana na taarifa hii. Oliver Moto, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni nzuri kabisa. Mjambo hapo studio?
Sisi hapa studio hatujambo kabisa. Hali ikoje huko Iringa?
Hali kwa kweli ni nzuri,
Hamna vurugu vurugu lolote huko?
hamna chochote.
Furaha na amani. Naam, Oliver, tufafanulie kuhusiana na suala hili la TANESCO kukatazwa kuchukua nguzo kutoka nje ya nchi na kutumia zile zilizoko nchini. Inakuwaje suala hili?
Kwa kweli niseme labda niseme ni kitendawili ambacho kilikuwa kimekosa mteguzi kwa muda mrefu, lakini baada ya ziara ya naibu waziri wa nishati na madini Mheshimiwa George Simbachawene kufika mkoa wa Iringa na hata kujikita katika wilaya ambayo ina utajiri mkubwa wa msitu wa Sao Hill. Kwa hiyo huko alipofika ameweza kukutana na niseme ni kituko kama alivyokiita yeye, na kweli amesema ni swali ambalo hata akikuuliza mtoto mdogo unaweza ukakosa majibu. Ni kweli kwa sababu wilaya ya Mufindi ina msitu ule mkubwa ambao ni msitu wa taifa wa Sao Hill, lakini pia ina wakulima wadogo wadogo ambao wanalima miti, wanapanda miti. Kwa hiyo mbao kwa asilimia kubwa tuseme Tanzania inategemea kutoka katika wilaya hii ya Mufindi ambayo kwa muonekano inaonekana ni wilaya tajiri, lakini wafanyabiashara au na wakazi wake wananchi ni maskini. Na hii inatokana kwa sababu gani? Wanakosa soko la kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Simbachawene alipofika pale akamwambia mkuu wa wilaya kuwa ampeleke katika maeneo hayo ambayo yana wafanyabiashara wa nguzo za umeme. Kwa hiyo alipotembeza baadhi ya maeneo, kwa kweli amejionea kitu ambacho ni kituko hasa kwa sababu Tanzania tunasema hatuna nguzo, tunaagiza kutoka nchi jirani ya Kenya pamoja na nchi ya kutoka Afrika Kusini, lakini kumbe kuna nguzo zipo jirani kabisa, zipo Iringa tuseme na maeneo mengine, lakini zimekuwa hazitumiki. Kwa hiyo naibu waziri alichokifanya ni kutoa tamko kuwa halitakuwa jambo.